Anaambiwa nenda kwa Senzige kwa Chakoko utapata eneo ukajenge, lakini barabara wenzetu Hedaru hawana gypsum, hawana nini, kwa kutumia barabara tu iliyoko hapo maisha yanaenda vizuri.
Angalia. Eti uli mukesa 2017,
Leo sisi na akili zetu tunawalaumu wazee, na sisi tunaenda kutoa eneo la MKONGE linaloangalia barabara ya lami hivi. Mimi ninachosema kwa lile eneo, kwa kuwa tumeshadadisi na sisi tulikuwa pale ndani, hatukuona document yoyote inaonyesha yule huyo mwenyekiti wa halmashauri amepewa lile eneo, hakuna. Tumeshawafuata watu ambao wao wameenda wakampimia, wameshatueleza kwamba walitembea na reli hivi, wakaambia bwana, hapa wewe utachukua kwenda hivi, na alikuwa anahitaji eka 15, akaenda kutafuta watu wengine Same, sio watu wa Makanya, kwa sababu watu wa Makanya watakataa. Wewe bwana, nenda kaniombee eka 10, wewe kaniombee eka 9, wewe mpaka zikafika eka 109. Lakini eka 109 hazikupimwa. Watu walitembea kwa miguu, wakaambiwa eneo hili wewe chukua bwana mpaka ufike mwisho. Document hakuna. Hivi leo watoto wakija kutuambia baba, na nyie kweli ile eneo mmesema mwaka 1930 ndio liligawanywa. Hili limegawanywa mwaka gani? Ambaye 2013. Baba ulikuwepo? Hii kwa kweli hii dhambi hatutaingia.
elfu mbili na kumi na saba.
Mimi niwaombe wananchi wenzangu, kama linashindikana tuombeni waziri aje.
Wewe unazungumzia la Mapande wakati sio tunalolizungumzia.
Waziri aje, yani kwa sababu mkuu wa wilaya na mkurugenzi wanatukimbia. Uwezekano wa kumtafuta waziri sisi tunao. Tuombeni waziri aje. Makanya tunaonewa jamani. Hawa watu wa Same kila akiondoka huko anasema Makanya kuna kitu. Hivi huo MKONGE hapo kwenda kukata MKONGE na kulima kutwa ndio msaada? Ili leo tuambiwe tukienda kulima MKONGE, upakulima MKONGE hapo utapata faida. Faida ipi tofauti na hiyo tunayopata mtu anayekwenda anakwenda na uji mkononi? Akate MKONGE mpaka saa 9 ndio siku inaingia. Leo unaambiwa tutapata faida ipi? Ingekuwa inapandwa huko Handeni hatujui, ndio tukasema labda tuwavute karibu. Tunao usoni na tunaona hili mwenyekiti tumekataa. Na hatukukataa kwa ajili ya huko tu. Na huyo anayelima pale pia tumekataa.
Tutazing'oa zote.
Yaani hatutakubali. Na kwa sababu mkurugenzi juzi alikuja hapa akaahirisha mkutano kwa kutupa hizi taarifa, sisi tutaruka juu. Tutafanya mpango mpaka waziri aje. Maana hiyo jitrofa huko alikuja mbunge hapa akatuambia kataeni. Hiyo ni sumu. Mkutano ni hapa hapa. Matayo huyu akatuambia jamani kataeni. Hiyo ni sumu. Watu wakakataa kipindi kile. Alafu eka 10,000 mwenyekiti, ukishatoa eka 10,000 kumebaki nini? Hii ardhi labda leo mtupe majibu. Kijiji cha Makanya kina eka ngapi? Mtupe maelezo leo kwamba kijiji cha Makanya kina eka elfu ngapi?